Mimi natumika katika kanisa la Uzima katika Neno ambayo inaongozwa na baba yetu Bishop Dr. Moses Kingu akishirikiana na mama yetu mrembo kabisa Mchungaji Bupe Kingu. Mimi niko chini ya kanisa hilo na viongozi wangu au wazazi wangu wa kiroho ndio hao. Kwa hiyo naomba tuungane pamoja kwa kipindi hiki cha Watu Majibu Yako Ni Sasa, ili tuweze kujifunza neno la Mungu ambayo neno la Mungu limebeba kila kitu kwenye maisha yetu, kama tulivyosikia wimbo, ukitaka afya, ukitaka maisha marefu, ukitaka baraka, ukitaka watoto, ndoa nzuri, liko katika neno la Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza neno la Mungu ili wewe ambaye kuna mahali ambapo unapitia au kuna kitu ambacho unakitarajia au unakitaka kutoka kwa Mungu, basi simama katika imani ya neno la Mungu na utapokea yote hayo. Basi moja kwa moja naomba nikaombe kwa ajili ya neno la Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, Mungu mtakatifu, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Baba, tazama majira haya na wakati mzuri ambao umekubalika mbele zako na mbele ya watakatifu wako, ili tusogee mbele zako e Mfalme, tuweze kusikia neno lako la uzima, neno linalobariki, neno linaloponya, neno linalofungua. Asante Jehova kwa ajili ya wakati huu, watoto wako wako tayari kwa ajili ya kupokea majibu yao. Asante nami kama chombo Baba, niko mbele za uso wako majira haya, naomba ukanitumie vile upendavyo, sawasawa na mapenzi yako uliyokusudia kwa ajili ya maisha yetu. Baba, mimi nipungue kabisa ili wewe ukaongezeke na utukufu wako wote utakurudia wewe. Katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu na kichwa cha somo au somo ambalo nimelipata usiku wa leo inasema maisha ya ushindi katika imani. Maisha ya ushindi katika imani. Najua kabisa tunatembea katika neno ile imeandikwa, sababu bila neno la Mungu tukalisimamia hatuwezi kupata ushindi katika jambo lolote, hasa kwa watu ambao tunamwamini Mungu, tumeokoka. Najua wewe ni mtazamo umeokoka na unasimama katika imani sawasawa, na kama unasimama katika imani sawasawa, lazima upokee ushindi katika imani yako, sababu hata Yesu mwenyewe alishinda. Alishinda kwa neno la Mungu, kwa sababu shetani yeye ni mjaribu siku zote, anamjaribu mpaka Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, lakini alimshinda kwa sababu alikuwa na neno la Mungu. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Mungu unaposhika neno la Mungu katika imani yako utashinda katika majaribu, katika changamoto, katika kile ambacho unapitia. Mimi sijui ni kitu gani unapitia, lakini shika neno la Mungu ambalo litakupa ushindi katika hilo. Lakini inawezekana sio majaribu tu, inawezekana kuna baraka ambazo unatarajia, unaendelea kusubiri baraka za Mungu huko kazini, kwenye biashara, huko kwenye ndoa, labda baraka za watoto. Vyote hivyo usimame tu katika neno la Mungu, litakupa ushindi kwa kile ambacho unakisubiri au unakitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja kwa moja naomba tukatazame mstari wetu wa kwanza ambao tutakuanzia, alafu tutaendelea na maandiko mengine ambayo yatatuongoza na kutusaidia katika yale ambayo tunayosubiri kwa Mungu wetu. Tutaanza na kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Tuone wenzetu walishinda.
Neno la Bwana.
Karibu.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Amina. Hapa tunaona kwa imani kuna vitu ambavyo tunavitarajia kwa imani na tunavipokea kwa imani, na vyote hivyo tunavipokea kwa kupitia imani ya neno la Mungu. Vile ambavyo tumemwamini Mungu na neno lake tunavyoliamini, ndio tutavipokea vile ambavyo tunavyovitarajia. Ukiendelea kusoma hapo chini utaona wazee wetu hawa, kama vile wazee wetu walihesabiwa haki au walihesabiwa imani kwa sababu walimwamini Mungu kupitia neno lake. Kwa sababu Mungu hatumuoni kwa macho hivi, lakini tunamwamini Mungu kupitia imani ya neno lake ambalo amelizungumza kupitia Biblia au kupitia kitabu kitakatifu. Kwa hiyo tunapoamini neno la Mungu ndipo tunapokea ushindi. Kwa hiyo hapa nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yale unayotarajia. Mimi na wewe tumeokoka, tuko katika imani. Kuna mambo ambayo tunayatarajia. Katika hayo mambo tunayotarajia, lazima tubaki kwenye neno la Mungu ambalo litatupa ushindi ya yale tunayotarajia.
Kwa sababu katika safari ya wokovu au katika safari ya imani, mabonde na milima ipo, changamoto zipo. Lakini sasa katika hizo changamoto lazima tubaki pale pale kwenye imani ya kuamini neno la Mungu. Kama wazee wetu walishuhudia, walishinda, walipokea baraka, basi hata sisi ambao tumeamini tunatarajia kwamba tutapokea ushindi ule ule wa baraka zile zile ambazo Mungu aliyetuokoa ametuwekea kwamba hizi baraka za mtoto wangu huyu. Lakini zote hizo utazipokea kwa imani vile ambapo unaendelea kumwamini Mungu katika yale unayoyapitia. Lakini unakaa katika hiyo imani ya kutarajia kwamba nitayapokea kwa sababu Mungu neno lake halipingiki. Akisema ndio, ameshasema ndio. Lazima utapata ile ndio yako, hauwezi kupata hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaona hapa kwamba tunatarajia baraka, tunatarajia kufunguliwa, tunatarajia uponyaji. Kuna vitu tunavyotarajia. Kila mmoja kuna kitu anatarajia. Lakini kama kuna kitu unachokitarajia, na maana ubaki kwenye neno la Mungu, uliamini neno la Mungu kwamba yale ninayotarajia hakika nitayapata au nitayapokea. Kama wazee wetu au ulimwengu uliumbwa kwa imani, kwa neno la Mungu, na Mungu anataka sisi tuishi katika imani kwa kuliamini neno lake, ina maana yote tutayapokea kwa imani bila kutetereka, kwa sababu tunaliamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoliamini neno la Mungu litathibitika kwetu kwa vile ambavyo tumeamini. Ndio maana wazee wetu walihesabiwa haki, walipokea ahadi, walipokea baraka, yote hiyo kwa sababu ya nini? Ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda mstari sura ile ile tukienda sura ya 10, tukirudi sura ya 10, ule mstari wake wa 38 ambao hebu tusome hapo kidogo tuone kwamba imani hiyo.
Neno la Bwana.
Ndio.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Ndio. Amina. Huo mstari mmoja tu kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama kuna vitu unavyovitarajia, kama tulivyosoma hiyo sura ya 11, kuna vitu unavyovitarajia, ina maana Mungu anataka uishi katika hiyo imani. Ndio maana anasema wenye haki, ambao mwenye haki ni mimi na wewe ambaye tumeokoka. Sasa anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisita sita, huyu mwenye haki wangu sina furaha naye. Ina maana kama tunatarajia vitu kutoka kwa Mungu, lazima tumwamini huyu Mungu aliyetuahidi atatupatia, tukae katika imani ya kwamba yeye aliyeahidi atanipatia. Kwa hiyo tusiwe na roho ya kusitasita wala mashaka. Mashaka huwa inaondoa imani. Na mashaka inakujaje? Inakuja pale mashaka unayasikia maneno mengi kutoka sehemu mbalimbali, ambayo maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha tamaa. Kuna kitu unachokitarajia, lakini kuna neno litakuja litakuvunja moyo, neno ambalo litakutoa katika imani. Tayari mashaka yanaanzia pale, imani inaanza kutetereka pale. Kwa hiyo unakuta kile ambacho ulichokuwa unakitarajia, basi inakuwa sasa, kwa sababu ushaingiza mashaka, huwezi kukipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inasema kwamba tunapokea kutoka kwa Bwana kwa njia ya imani. Kwa hiyo kama tunapokea kwa njia ya imani, imani yako ikishayumbishwa pale, ikishatetereka pale, ikishawekewa mawimbi pale, hauwezi kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Lakini kama huna mashaka wala husitisiti, unamwamini Mungu na neno lake, na unatarajia vitu ambavyo Mungu amekuahidi, kama ni baraka, kuinuliwa, watoto, ndoa, afya njema, unavitarajia hivyo, basi kaa katika neno lake huku ukikiri ushindi wa neno la Mungu kupitia kile ambacho unachokitarajia. Usiweke mashaka aina yoyote. Hata maneno yatakuja, mawimbi yatakuja, watu watazungumza watakapozungumza, lakini kwa sababu huyo mtu amekaa katika imani ya neno la Mungu, basi atakapobaki katika hiyo mstari wa neno la Mungu, yale yote ambayo anayoyatarajia, anayoyasubiri atayapokea, kwa sababu Mungu yeye huja kulitimiza neno ambalo umeliamini. Anasema Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu analiangalia neno ili apate kulitimiza, ndio katika hii Yeremia. Kama Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza, ina maana Mungu akiona mashaka ndani yako, wasiwasi ndani yako, hatatimizia wapi hilo jambo ambalo tayari wewe umemuomba au wewe umemwamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani ni kuilinda sana. Mawimbi yapo, changamoto zipo, misukosuko ipo, lakini Mungu anataka tusiangalie misukosuko wala tusiangalie shida, tusiangalie mashaka yanayokuja, tusiangalie maneno ya kibinadamu, bali turudi tuliangalie neno la Mungu ambalo linatupa kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sasa tukamwangalie baba yetu wa imani. Hebu tumchungulie baba yetu wa imani hapo Ibrahim ambaye tunapenda kumsoma au tunapenda kujifunza kwake kila wakati, kwa sababu yeye alishinda kwa sababu ya imani. Hebu tukaangalie kitabu cha Mwanzo ile 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3.
Neno la Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina. Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Lakini point iko hivi, iko kwamba huyu baba yetu wa imani ambaye Ibrahim, Mungu alipomtokea alimwambia toka katika mji huu au kutoka kwenye malango haya baba yako, kwa sababu nataka kukubariki, nataka kukukuza jina lako, nataka kukuweka wewe kuwa baba wa mataifa, lakini nataka pia wewe kuwa baraka katika mataifa yote. Kwa hiyo alimwambia toka. Sasa kwa sababu imani ni kutarajia, kwa hiyo yeye alipoambiwa toka, Ibrahim alitoka kwa imani, huku akitarajia yale yote ambayo Mungu anayomwahidi kwamba utakuwa baba wa mataifa, watakao kubariki watabarikiwa, lakini pia wewe uzao wako utabarikiwa. Kwa hiyo alisikiliza, akayatii, akayaamini maneno ya Mungu, akatoka. Na kama Mungu alivyomwahidi kwamba utakuwa baraka na mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe, na sisi kama tu uzao wa Ibrahim tumeshatoka katika koo zetu, tumeshatoka katika mila zetu, tumeshatoka katika dini zetu, tumeshatoka katika maeneo mbalimbali, tumefuata neno la Mungu ambalo limetuita katika baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulipookoka tu, yaani na maana tulipookoka tayari tumetolewa kutoka kwenye mila, tumetolewa kutoka kwenye miungu, tumetolewa kutoka kwenye kule tulikokuwa tukiabudu mwanzo au tulikokuwa tukiabudu kwa wazazi wetu au dini za wazazi wetu, tukatolewa huko ili Mungu akatubariki kupitia baraka hizi za Ibrahim kama alivyoahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumetolewa huko tayari, sisi tunataka tutembee katika imani ya kumwamini Mungu kwamba Mungu kama amenitoa katika huku nilikokuwa kwanza, akaona huyu nataka nimbariki, tayari ameniweka katika kundi hili ili nipate kubarikiwa. Basi inatakiwa tukae katika kusimamia kile ambacho Mungu amezungumza kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu Ibrahim alisimama katika imani, kile ambacho Mungu alichomwambia hakika kilitimia, lakini alikuwa na safari ndefu ya kutembea hapo. Lakini katika safari hiyo alisimama katika imani ya neno, alisimama katika kumwamini Mungu, hakusitasita, hakuwa na mashaka, alimwamini Mungu kwa asilimia zote. Na ndio maana baraka zilimfuata kama vile Mungu alivyomwahidi kwamba wewe utabarikiwa. Yaani kama unavyoona nyota za angani ndio uzao wako utakavyokuwa, mchanga wa baharini ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Kwa hiyo alisikia neno la Mungu akachukua hatua ya kutoka ili azifuate zile baraka ambazo Mungu amemwambia, na alikaa katika imani ya kutarajia yale ambayo Mungu alimwahidi ili aweze kupokea zile baraka za mataifa. Na sisi kama tu uzao wa Ibrahim kwa imani tunatembea katika imani ya neno la Mungu. Kama sisi tu uzao, tayari zile baraka ni za kwetu na sisi. Ina maana wewe mpenzi unanitazama sasa hivi, kuna baraka ambazo unazitarajia, kuna mambo mazuri ambayo Mungu amekuahidi unatarajia, lakini unatakiwa ukae katika imani hiyo ya kutarajia na kusubiri zile baraka ambazo Mungu amekuahidi, lazima zitimie kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni uzao, Mungu amekuahidi uzao, na Mungu ameahidi wazi wazi kwamba litabariki tumbo lako. Kama anasema atakubariki tumbo lako, hata kama sasa huna mtoto, hata kama sasa umekaa unatarajia mtoto, bado unasubiri hujaona mtoto, lakini kwa sababu Mungu amekuahidi na Mungu ajipinge kwa neno lake, unatakiwa ukae katika kuliamini hilo neno na kuendelea kulikiri muda wote na siku zote, kwa sababu Mungu atakuja siku moja alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi hizo tunaziangalia vipi? Ahadi hizo tunaziangalia kupitia neno la Mungu. Vile ambavyo unaliamini neno la Mungu, unaendelea kulisimamia katika kile ulichokiamini, hakika Mungu atakuja, ataliangalia neno lake, atatimiza pale. Kama ni baraka za uchumi, ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Mungu ameahidi kubariki kazi ya mikono yetu. Ameahidi kubariki makapu ya tunayokandia unga. Ameahidi kubariki hatua za miguu yetu tunapotoka kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye kazi za mikono, kule maofisini ndio kazi za mikono hizo, kwenye biashara zetu, Kwenye shughuli mbalimbali za mikono, labda mjenzi au labda fundi, vitu kama hivyo. Mungu ameahidi. Na kama Mungu ameahidi, wewe unachotakiwa kwamba usione kwamba Mungu alichosema hakitatimia kwako, hata kama kitachukua muda mrefu, hata kama kitachukua muda ambao unaona kwamba labda mbona kimechelewa. Mungu achelewi wala hawahi. Mungu neno lake liko pale pale, achelewi wala hawahi. Atakuja alitimize sawa sawa na vile ambavyo amekuahidi kwenye hizo baraka za mikono yako, kazi ya mikono. Kama amekuahidi katika watoto kwamba watoto wako watakuwa baraka, hawatakuwa watoto wako hawatakuwa laana, au hawatakuwa watoto ambao wamelaaniwa, ni baraka. Kwa hiyo hata kama unaona watoto wako wamechanganyikiwa, watoto wako wameingia kwenye mabangi, wameingia kwenye madawa kulevya, wameingia kwenye ulevi, wameingia kwenye mambo mabaya ambayo unaona kabisa haya mambo, naona kama watoto wangu yani hapa wamenishinda. Wewe simamia neno la Mungu tu, hakuna cha kumshinda Mungu. Mungu ashindwe na jambo lolote, ashindwe na mazingira yako ya watoto unayoyaona. Wewe unatakiwa tu usimame katika neno la Mungu, kama vile ambavyo tunaona hizo baraka za Ibrahim zitatufuatia sisi mataifa, na wewe ni mataifa wa ambaye uko ndani ya ahadi ya Mungu kupitia baraka za Ibrahim. Hakika watoto wako watakuwa salama, siku moja wataokoka, utashangaa. Utasema ni wale wale kweli waliokuwa wanachekwa mtaani, hata nilikuwa nachekwa na dharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku naenda kanisani, mbona watoto wako wabadiliki? Mbona mume wako yuko hivi? Mbona maisha yako yako hivi? Maisha yako ni usiangalie yale ambayo watu wanasema. Wewe angalia neno la Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu iko pale pale. Hata kama unaona watoto wanachanganyikiwa, hata kama unaona mume yuko hivi, hata kama unaona biashara karibu inataka kufa, hata kama unaona kazi yangu unaona kama kuna vikao nakalia vikao kila siku, naonekana kwamba kuna watu wanataka kupunguza kazi, labda mimi nitakuwa moja wapo. Wewe simamia neno la Mungu, ushindi wako uko pale pale, ahadi ya Mungu iko pale pale. Hautakiwi wewe kusitasita, kama tulivyosoma katika ile Waibrania 10 kwamba hautakiwi kuwa na moyo wa kusitasita, unatakiwa ukae katika moyo wa imani, ndipo utapokea ushindi. Hakuna mtu ambaye alipigana vita akakosa kushinda. Kama Yesu alishinda na sisi tunaishi ndani ya Kristo Yesu aliyetushindia, basi hata hilo unaopitia utashinda. Hautakiwi kukata tamaa wala kuvunjika moyo kwa mazingira unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tuangalie sasa point hiyo hiyo ya Ibrahim. Tuone Warumi ile sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19.
Neno la Bwana. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndiyo.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara.
Endelea.
Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
Ndiyo. Inatosha. Akiangalia ile ahadi ya Mungu hakusita katika kuamini, bali alitiwa nguvu. Mpendwa wangu, ninakuomba usiku wa leo, hebu utiwe nguvu na neno la Mungu katika zile ahadi za Mungu ambazo amekuahidia. Baba yetu wa imani Ibrahim tunayemsoma hapa, tulisoma pale alipoambiwa toka, akaandikiwa, akaelezewa baraka atakazozipata pale, na yeye alilisimamia hilo neno. Sasa hapa tunaona kwamba alitiwa nguvu, hakuangalia udhaifu alionao Sara, hakuangalia uzee alionao yeye wa kufika miaka hiyo 100, lakini bado alipokuwa akiangalia neno la Mungu, ahadi ya neno la Mungu, alitiwa nguvu, akashikilia ile ahadi ya Mungu, ndiyo iliyompa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe na mimi, ahadi ya Mungu ndio itakayokupa ushindi katika imani yako. Baba yetu Ibrahim alikaa katika imani akiangalia ahadi ya Mungu, alishwaini na akasema hakumdhania Mungu kama ni muongo, wala Mungu kwamba aliyosema hawezi kuyatimiza. Bali alitiwa nguvu katika imani kutarajia yale ambayo Mungu amemwahidi. Kwa hiyo hata wewe kuna ahadi Mungu amekuahidi katika maisha yako. Tangia umeokoka, Mungu unasoma ahadi za Mungu ziko nyingi kwako, lakini unaona bado maisha yako yako pale pale. Uchumi wako uko vile vile. Lakini hapa tunatiwa nguvu na neno la Mungu. Na ndio maana kichwa kimesema kwamba maisha ya ushindi katika imani. Imani yako itajengwa kwa neno la Mungu, vile ambavyo unaendelea kuliamini neno la Mungu. Kama inavyosema imani ndio kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Vile ambavyo unasikia neno la Mungu, vile ambavyo unalisimamia neno la Mungu, vile ambavyo unalitafakari neno la Mungu, ndio linakupeleka katika zile ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama zinakupeleka katika zile hali, na maana wewe unatiwa nguvu kwa neno la Mungu hata pale unapopitia changamoto, hata pale unaposikia kama moyo wako unazimia, hata pale unapoona kama moyo wako unakata tamaa, mbona ahadi za Mungu zinachelewa? Mbona naona kwamba Mungu yuko mbali kama anisikii au anioni ninachopitia au haoni mahitaji yangu. Mungu atakuja kwa wakati wake. Unachotakiwa wewe ni kusimamia tu neno. Na Mungu kama amesema kwamba yeye uliangalia neno, na maana wewe unapoendelea kulisimamia neno katika kile unachokitarajia, unachokisubiri, hakika imani yako itaendelea kuwa juu, kwa sababu neno la Mungu ndio linalotutia nguvu, ndio linalotutia imani, ndio linalotujenga na kututengeneza. Kwa hiyo kama neno la Mungu ndio linalotujenga na kututengeneza na kutuweka katika imani ili tusiteteleke, basi endelea kulisimamia neno la Mungu katika kulitafakari. Huyu Ibrahim alikuwa anatafakari neno la Mungu. Mungu alimwahidi akiwa na miaka pale, miaka mingapi? 75. Lakini ile miaka 25 yote ya kusubiri ile mpaka ifike miaka 100 ni miaka mingi hapo. Lakini aliendelea kulitazama neno la Mungu kama tulivyosoma hapo, kwamba hakusita katika kuamini, bali alitiwa nguvu. Kwa hata wewe sijui ahadi yako imekaa kwa muda gani, au jambo lako unalosubiri limekaa kwa muda gani. Ibrahim alikaa miaka 25, lakini wewe sijui umekaa mwaka mmoja, miaka miwili, miezi 6, sijui. Lakini unachotakiwa wewe kurudi kwenye neno la Mungu ambalo linasemaje katika hicho unachokitarajia, ili liendelee kukutia nguvu, liendelee kukujenga imani, huku ukitarajia kile alichokisema Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Hizo zote ni ahadi. Hizo zote ni ahadi, ahadi za maisha marefu, hizo zote ni ahadi. Lakini ahadi hizi lazima turudi kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani naye anataka kukuletea vya kwake vya kukuvunja moyo, ili zile ahadi za Mungu uweke mashaka au uanze kusitasita au uanze kuwa na wasiwasi. Atakuja kwa maneno yake ya kukuvunja moyo. Ibrahim alivunjwa moyo, alichekwa, alidharauliwa, alifanywa vitu mbalimbali, japo kama vingine havijaandikwa kwenye Biblia, lakini alidharauliwa, alichekwa. Hata walipoanza kuitana Sara, wakaacha kuita Sarai au Abraham, wakaanza kuitana Sara na Ibrahim. Pale watu inawezekana walicheka, walidharau, waliwabeza, lakini walisimama katika hali. Waliendelea kuliangalia neno la Mungu, wakamwamini Mungu, yeye si muongo. Kwa kuwa amesema ametutoa huku ili atubariki, hakika atatubariki. Kama ulisikia sauti yake ukatoka ukaelekea huku alikokuambia uende huku, basi hiyo sauti ya Mungu ambayo iliyokutoa huku kwenye utumwa, iliyokutoa kwenye dhambi, iliyokutoa kwenye laana, ikakupeleka kwenye baraka, ndio hiyo hiyo sauti ya Mungu inatakiwa uendelee kuisikiliza kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ahadi zote hizo Mungu alizokuahidi zipo kwenye hili neno, ziko kwenye huku ambako amekupeleka. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, nakutia moyo. Najua kuna mahali unapita. Najua kuna kitu unachokitarajia. Najua kuna changamoto unayopitia. Lakini hiyo changamoto yako isikutoe katika kweli ya Mungu. Unatakiwa ukae katika kweli ya Mungu ili zile ahadi za Mungu au kile ambacho Mungu amesema na wewe kiweze kutimia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kukuvunja moyo kama kweli ana kweli wewe kuna kitu unachokitarajia kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu atakayekuvunja moyo. Watapita kupita. Changamoto zitapita za kupita, lakini bado wewe unatakiwa ukae katika neno la Mungu kama baba yetu Ibrahim alipokea ahadi kwa sababu alikuwa amesimama katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini naomba tukasome kitabu cha Danieli. Huyu mtu alipata ushindi kwa sababu gani? Alisimama katika imani. Danieli sura ya 6. Hapa tunaenda kipengele ambacho cha vita sasa. Huwa tunaona baraka za Mungu alizotuahidi, tunaendelea kusubiri kupitia neno lake. Lakini pia tunaona kipengele cha pili inasema vita ya imani, ambayo sasa tunaenda kumuona Danieli.
Neno la Bwana. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi mstari wa 6, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Asante. Inatosha hapo? Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa wangu.
Amen.
Hapa tunataka tuone habari ya Danieli kama tulivyosoma, vita yako katika kuelekea kwenye majibu yako au kwenye baraka zako, kwamba utapigwa vita kulingana na hiyo imani yako, utapigwa vita, utapitia vita, lakini kwa sababu tumeandikiwa kushinda, hakika utashinda. Vita inaweza kutokea kazini, vita inaweza kutokea kwenye biashara unayoifanya, vita inaweza kutokea kwenye shughuli zako, kama wewe ni dereva au fundi au mjenzi, inaweza kutokea vita kwenye shughuli yoyote, kwa sababu mtu wa Mungu anapigana vita kwa sababu adui anajua huyu anaelekea kwenye baraka zake, na amekuwa mwaminifu na neno la Mungu, hajawahi kukaidi neno la Mungu. Kama ni kutoa, natoa huyu mtu, kama ni ahadi anakamilisha ahadi zake, kama fungu la kumi huyu mtu anatoa vizuri, kama kujitolea anajitolea. Yaani shetani anajua. Kwa hiyo sasa, ili sasa akupotezee, ili usifikie kwenye baraka zako au kwenye ushindi wako, atakuinukia, atakuletea vita, atasababisha mambo mbalimbali yatokee kwako ili uvunjike moyo. Sasa hapa tunamuona Danieli, mtu anayempenda Mungu, ambaye ana imani ya Mungu wake, hana shaka yoyote, lakini yuko hapa katika ufalme wa huyu mfalme Dario, lakini amepewa nafasi hii ya kutumika hapo kwenye ufalme wa huyu mfalme Dario, tayari inamuinukia vita kwa ajili ya imani yake. Walipomuona kwamba ni mtu ambaye hawezi kupokea rushwa, hataki kabisa, kwa sababu analinda imani yake, hataki kumkosea Mungu wake. Huyo mtu amekuwa mwaminifu, sio mdanganyifu. Huyo mtu amekuwa mwaminifu, si muongo. Bosi akimwambia fanya hivi, anafanya kazi yake kwa bidii. Kila kitu anachoambiwa na bosi wake anafanya kwa bidii. Hata kwenye biashara yeye, hata chenji yake, mtu amesahau chenji, anamwambia bwana, chenji yako hii hapa. Kuna mwingine anaweza mtu amesahau chenji, anakausha. Lakini huyu mtu kwenye biashara amekuwa mwaminifu, kwenye ndoa yake amekuwa mwaminifu, kwenye kazi yake amekuwa mwaminifu, kila mahali amekuwa mwaminifu. Kwa shetani anatafuta njia gani huyu niweze kumpotezea baraka zake ili asipate kupokea baraka hizi, atakuinukia vita. Sasa mwenzetu tunamuona Danieli, vita ikainuka kazini. Ikaonekana kwamba huyu ni mwaminifu, wakamwinukia vita, wakakaa kikao, wakasema huyu sasa kwenye rushwa tumpate, kwenye uongo hatumpati, kwenye uaminifu wa muda hatumpati. Yaani kila mahali wakimwangalia wampate. Sasa tutampata pata vipi huyu mtu tuweze kumtolea, kumuondoa kwenye imani yake, kwenye uaminifu wake? Ndipo wakasema huyu tutampata kwa Mungu wake. Twende kwa Mungu wake, huyu ndo tutampata. Si anaabudu asubuhi, mchana na jioni. Basi twende tuweke sheria. Wakamfuata mfalme wakasema tuweke sheria ambayo hii sheria haibadiliki, kwamba mtu awaye yote asiabudu mahali popote isipokuwa kwa Mungu wa nani? Wa mfalme wetu. Wakaweka sheria, wakaazimia, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia piga muhuri hii sheria ipitishwe na wewe mheshimiwa, ili mtu yoyote asiitengue sheria. Sawa sawa, wakakubaliana. Lakini kumbe ni mikakati na mbinu tu kwamba huyu mtu tumuondolee imani ya Mungu wake ili tumtoe huko asipokee zile baraka zake. Lakini walipoweka sheria wakaona, ikaonekana bado huyu Danieli akakaa katika ile neno, katika ile imani, katika ile kweli, hakuogopa.
Sheria imewekwa pale, hakuna mtu kuabudu Mungu mwingine yote isipokuwa Mungu wa mfalme, na siku ndani ya siku 30 wote tukasujudu pale. Wakaweka hiyo sheria na wakaipitisha. Lakini bado Daniel, ukiangalia mstari wa 12 pale, utaona Daniel sheria imewekwa, lakini bado akakaa katika imani yake kumcha Mungu wake, kwa sababu anamjua Mungu wake, anajua ahadi za Mungu wake, anajua kile Mungu amemtoa wapi, amempeleka wapi, amejua. Kwa hiyo kama amejua na imani yake iko kwa Mungu wake, hakusita wala hakupata mashaka eti kwa sababu ameweka sheria. Yeye alisema mimi sheria mmeweka sawa, lakini mimi nitaabudu Mungu wangu kwa sababu sitaki kumkosea Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe ambaye mtu sahihi unapitia jambo fulani. Naongea na wewe ambaye unapitia jambo fulani, aidha kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye mahali popote ambapo kwa maisha yako unataka kwenda kwenye baraka zako, lakini kuna vita inainuka ya kupingana na wewe kuhusu baraka zako ili usifikie zile baraka zako. Umewekewa vikao, umewekewa mitego, umewekewa sheria, umewekewa utaratibu ili kwamba ukubane wewe ili usifanye kile ambacho Mungu unachomwamini Mungu wako. Umewekewa mitego ya rushwa ili uingie kwenye mtego wa rushwa, tayari uingie kwenye rushwa kama wale wengine wanapokea rushwa, ili wewe usiende katika kweli ile, katika imani ya Mungu wako, kwa sababu ziko baraka nyingi Mungu amekuwekea, lakini shetani anakutegea mitego. Wewe ni mgonjwa, una udhaifu, na Mungu amekuahidi kwamba atuponya magonjwa yetu yote, atusamee dhambi zetu zote. Unaendelea kushikilia hiyo imani, lakini unakwambia ugonjwa huu unapona, ugonjwa huu hauponi. Yaani wewe hivi kila siku unaenda kusali, kila siku unaenda kuombewa. Yaani huo ugonjwa huu wewe, watu wengi washakufa na huo ugonjwa wa kansa, huo ukimwi, hamna mtu anapona. Hata kama kuna dawa za kuongeza ongeza siku, lakini zile dawa huwa zinachoka. Wewe yaani wewe ushavunjwa moyo. Hiyo yote hiyo ni mitego ya shetani ili ya kunasa, kuondolea tu ile imani yako ili usipokee ushindi wako wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kwenye familia vile vile, hata kwenye uchumi vile vile, kila mahali shetani anatuwinda ili atutoe kwenye laini. Lakini kwa sababu tunasimama katika neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ni kweli na amina, unatakiwa tu wewe usipepese macho mahali pengine. Simama katika neno la Mungu. Kama funga funga, kama ni kuomba omba, kama funga saba funga, mwambie Mungu niepushe na hili, nataka nikuone wewe. Kwa kuwa umeniahidi kuniponya Mungu, nataka nikuone wewe. Sitaki kusikia sauti za watu za kunivunja moyo. Sitaki kusikia sauti ambazo watu wananikatisha tamaa. Mimi nataka nikusikilize wewe Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kweli wewe tayari unakaa katika kweli ya neno la Mungu, ina maana Mungu ataangalia imani yako, misukosuko itakuja, changamoto zitakuja, mawimbi yatakuja, lakini bado yanakuja ya kutoe katika ile kweli. Tunaona hapa huyu Danieli alishinda. Alishinda kwa sababu alisimama katika imani. Je, wewe na mimi tunasimama katika kuomba kama vile ambavyo mwenzetu Danieli alishinda? Aliomba asubuhi, aliomba mchana, aliomba jioni. Kwa sababu gani? Hakutaka kwamba hatolewe kwenye mstari wa imani yake. Aliendelea kuchochea imani, aliendelea kusimama katika imani ili apokee ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie hiyo Danieli, tumalizie ule mstari wa tuone nini kilitokea sasa katika mstari wa 25, kuanzia hapa 25.
Neno la Bwana. Ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Asante. Tushie hapo. Tunaona ushindi sasa ambapo Daniel alipokea ushindi. Kwa sababu gani? Alipitia hiyo changamoto, hiyo vita akaishinda. Hiyo vita ya kupigwa mawe katika ofisi aliishinda. Hiyo vita ya kupigwa mawe katika imani yake ili aache kuabudu Mungu wa kweli akaabudu miungu alishinda.
Alisimamia imani, alisimamia kweli, alikubali yote. Hapo tukusoma hapo katikati, lakini uliona kwamba ukisoma hapo mwenyewe tunajua tunaelewa hizo habari kwamba hata alikubali akatupwa kwenye tundu la simba, lakini bado kule hakuliwa na mnyama simba. Bado simba walikaa kule usiku kucha na yeye wanamshangilia, wanampigia makofi, wanasema wewe ni mshindi tu, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi tu. Mpaka asubuhi mfalme anakuja, anakutana, anamuita Danieli, mtu upendaye sana, anaitika pale, naam mfalme, niko hapa. Lakini huyu hakupata hizi baraka bure, yani hakupata ushindi bure, ni alisimama katika imani, hakuteteleka. Sasa hapa tunaona mfalme sasa anaweka sheria, anabadilisha sasa, anasema jamani, yeye katika ufalme wangu hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Mungu wa Danieli, Mungu anayeweza kuokoa, Mungu anayeweza kutenda mambo makubwa, Mungu anayeponya, Mungu anayefungua, yaani Mungu anayefanya mambo ya ajabu. Sasa je, tutapataje ushindi wa kumtangaza Mungu wetu kwamba yeye Mungu wetu anaweza? Katika hali ya udhaifu unaopitia au katika jaribu unaopitia, utatangazaje Mungu wako isipokuwa wewe umesimama katika imani? Lazima usimame katika imani na kuliamini neno la Mungu kwamba mimi ni mshindi kupitia neno lake, nitashinda tu. Haijalishi wananipiga mawe, wananipiga vita, wananikalia vikao, wamenitenga, wameniwekea vikao mbalimbali kwenye familia au mahali popote au kazini, kwenye biashara, kwamba wewe unauza sana, unatumia sijui dawa gani, yani vyote hivyo wamekukalia vikao. Na kila itwapo leo kuzimu inakaa chini inapanga mikakati yao ya kuona kwamba huyu mbona kielele sana, huyu tufanye nini? Wanatuma majeshi yao. Lakini hata wanapotuma majeshi yao kutoka kuzimu, kutoka wapi, katika ufalme wa giza, bado wewe umesimama imara na Mungu wako. Kwa sababu gani? Unaliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini neno la Mungu, maana umekaa katika neno la Mungu ambalo halikutoi pale hata upitie kwenye changamoto. Danieli alipata ushindi kwa sababu alikaa katika imani ya neno na alisali mara tatu kwa siku, alizidisha spidi yake ya kusali na kumwomba Mungu na kutafakari neno la Mungu ili apokee ushindi. Na alipokea ushindi kwa sababu alikaa katika kweli. Wewe mpendwa unayetazama, unanisikiliza majira haya, najua kuna jambo unalolipitia, na unajua kuna jambo unalolitarajia, najua kuna ahadi Mungu ambazo amekuahidi nyingi sana, lakini iko vita katika kile unachokiambia mbele yako, iko vita. Lakini utashindaje hiyo vita? Ni kurudi katika kweli ya neno, ni kurudi kusimama katika neno la Mungu. Kama neno la Mungu ni kweli na amina, unatakiwa ulisimamie katika amina hiyo hiyo kwamba Mungu yeye neno lake halipingiki na wala hawezi kujipinga mwenyewe, kwa sababu ameniahidi mimi nitapona, basi sijui ataniponya kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, sijui, lakini mimi nitakaa katika udhaifu huu huku nikimwamini Mungu, huku nikiendelea kusimama. Maana hiyo ni vita yako katika afya, ni vita yako, lakini hiyo vita utashinda pale ambapo utakuwa utaonyesha imani. Hata katika uchumi vile vile, katika ndoa vile vile, katika watoto vile vile, katika uzao vile vile, katika elimu vile vile, katika jambo lolote lile unalotarajia vile vile vita utapitia. Lakini unachotakiwa ni nini? Katika vita yako unasimama katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linasema kwamba halimrudii bure, kama limeandikwa na wewe umeliamini, na kama umeamini liko moyoni linaishi ndani yako, halitamrudia hilo neno Mungu bure, litatimiza mapenzi yake ambayo amelituma kwako. Kama amelituma kwako kuja kukubariki, hakika litakuja kwako, utabarikiwa tu kupitia neno. Kama limetumwa kwako kuja kukutoa kwenye ugonjwa, litakutoa tu kwenye ugonjwa. Unachotakiwa ni kuamini, kwa sababu ugonjwa unaopitia ni vita ambayo shetani anafurahia tu kwamba huyu mtu tumletee magonjwa basi tumvujevuje imani yake kidogo, aache kumwabudu Mungu wake. Maana anapenda sana kuabudu kila siku kanisani, kila siku anakusali, mara kufunga, mara kuomba, mara kutoa, mara hivi. Kwa hiyo anakuletea shida fulani au jambo fulani ili akutoe katika imani. Lakini wewe ukikaa katika neno Mungu na kusema naliangalia neno litimize, wewe unapokaa katika neno, shetani atakuogopa kwa sababu ataona huyu mtu ameshika neno, amekaa katika imani, hatikisiki. Hapa shetani alisalenda kupitia hao mawaziri maliwali ambao shetani aliwaingia ndani yao ili waweke hiyo sheria na kumshurutisha mfalme agoge muhuri, lakini wote walishindwa na hiyo miungu yao ilishindwa, kwa sababu Danieli mmoja tu huyo alisimama na Mungu wake, na huyo Mungu wake alimtangaza kwa ushindi kabisa, mpaka mfalme akasema hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Danieli, na watu wakaanza kusujudu. Je, Mungu wako utamtangazaje ili uonyeshe ushindi wa Mungu wako, ili watu wavutwe na huyu Mungu wako, watu wamwabudu Mungu wako, waseme kweli huyu binti ana Mungu, huyu mama ana Mungu, huyu baba kweli ana Mungu.
Anapitia, lakini bado amesimama katika imani. Kweli huyu ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa ushindi upo katika imani ya kuliamini neno. Huyu Danieli aliamini katika kusali na kuomba na kulitafakari neno. Tukamalizie mstari mmoja, tukamalizie kitabu cha Warumi. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37.
Neno la Bwana.
Ndiyo.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Ndiyo. Ndiyo. Katika mambo hayo yote, katika vita hiyo yote, katika changamoto hiyo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Yeye aliyekupenda toka mwanzo, ambaye Kristo Yesu alikuja kwa ajili yako, alikupenda, akakuokoa, akakutoa kwenye uharibifu, akakutoa kwenye mila, akakutoa kwenye kuabudu miungu, akakutoa huko kama Ibrahimu alivyoambiwa toka. Alikupenda toka mwanzo akakutoa. Kwa hiyo kama alikutoa huko akakuleta huku, utapitia ya kupitia kama Danieli, lakini bado ushindi upo, kwa sababu yeye aliyetupenda ni mshindi zaidi ya washindi. Alishatushindia pale msalabani. Kazi yako wewe na mimi ni kuamini lile neno la Mungu vile ambavyo linasema kuhusu hiyo jambo unalopitia. Na kama ni kuamini, ina maana hiyo imani yako ndio inakutengenezea majibu yako au jawabu lako au ushindi wako unatengenezwa katika imani. Vile unavyoamini neno la Mungu, unaamini kutoa, unaamini Mungu yupo, unaamini Mungu anaweza, hata katika hili napitia Mungu anaweza. Ile imani yako unayoiamini na ukiendelea kukiri na ushindi ule, tayari yeye Yesu anasema kwamba tayari neno la Mungu linasema kwamba yeye aliyetupenda ameshashinda. Maana yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Shetani hawezi kukushinda wewe kama mtu unasimamia neno. Shetani hawezi kushinda kama wewe mtu umekaa katika imani. Utapitia ya kupitia, lakini imani yako ikiangalia neno la Mungu kweli, ikiangalia kweli ya neno la Mungu, hakika Mungu atakuja atimize imani yako. Mungu hawezi kukuacha ukaangamia. Mbona Danieli hakuachwa angamie? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unalia mpendwa, unaacha kuabudu, unaacha kusali, unaacha kutoa? Kwa nini mpendwa? Mungu atakuja atimize. Kama yule alitupwa kwenye tanuru kwenye tundu la simba, simba hawakumla. Hata wewe hakuna simba atakayekula, hakuna shida atakayokutafuna wewe, itakayekumaliza. Huo ugonjwa hautakumaliza, kwa sababu ni mwaminifu katika neno la Mungu. Tayari Mungu atakuja kutimiza. Kwa hiyo hata huo ugonjwa unaopitia hauwezi kukumaliza. Mungu hawezi kukuacha uaibike. Mungu hawezi kukuacha uangamie, anakupenda. Ndio maana anasema kwa yeye aliyetupenda, maana alitupenda. Kwa nini akutoe huko kwenye mizimu? Kwa nini akutoe kwenye kuabudu miungu akulete huku? Hajakuleta kuangamiza, amekuleta huku kwenye baraka. Kama amekuleta kwenye baraka, tarajia baraka nyingi sana katika maisha yako ya wokovu. Usione wokovu kama ni mzigo, usione wokovu kama ni kitu kizito sana huwezi. Anayetuwezesha ni Mungu mwenyewe kushinda vita. Sisi kazi yetu ni kuamini na kutafakari kweli yake. Hapa amesema nini? Imeandikwa kwa ajili gani? Imeandikwa kwa ajili ya mimi jambo gani? Jambo hili. Okay. Basi unaendelea kusimama hapo. Mpendwa, mimi nakutia moyo tu usiku wa leo. Najua kuna mambo unapitia, kuna mambo unatarajia, kuna vitu unavyo, unasubiri Mungu akutendee. Vyote hivyo nakutia moyo, usikate tamaa. Wala usivunjike moyo. Mungu anakuangalia, anaangalia teso lako, anaangalia uhitaji wako. Lakini siku yako ya ushindi ipo. Shetani asikushinde kwa lile unalopitia. Mungu atarudi, atakuja, atalitimiza kwako. Kwa usiku wa leo, hebu pokea baraka za Mungu kupitia neno lake. Pokea baraka za ushindi kupitia neno lake. Pokea imani, ile imani ambayo tumeambiwa kwamba tukipita hata kwenye moto Mungu kwa sababu sisi ni dhahabu safi, tutakuwa safi na tutakuwa bora. Usione kama utaangamia kwenye hilo au uangamie. Mungu yuko pamoja na wewe. Kama Mungu alikuwa pamoja na Danieli, hata sasa Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa majira haya nataka nikaombe dakika hizi chache, ili nimwambie Mungu usiku kwa dakika hizi chache, nimwambie Mungu msimamishe huyu mtoto wako kwa imani ile ambayo amepokea. Mungu endelea kumuimarisha. Amina. Tuombe.
Baba mwenye enzi yote na ufalme wote, mwenye nguvu zote, mwenye ufalme wote ambao unaweza kufanya mambo makubwa. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa neno lako. Asante kwa sababu Mungu umesema wewe uja ulitimiza lile neno ambalo tumeliamini watoto wako. Tazama majira haya na usiku, we Bwana wako watoto wako wateule wapendwa wako ambao Mungu wanaliamini neno lako, lakini wako kwenye majaribu, wako kwenye changamoto, wako kwenye vikwazo, wako kwenye mawimbi mbalimbali, wako katikati ya bahari, wako katikati ya tundu la simba, lakini Mungu wa mbinguni bado wanakutazama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Usiku wa leo ninawakabidhi mikononi mwako, endelea kuwasimamia, endelea kuwajenga kwa neno lako, endelea kuwajenga kwa imani. Asante mfalme wa wafalme, kwa sababu hutamwacha angamie, hutamwacha mtoto wako huyo aibike, hutamwacha Bwana wa majeshi mtoto wako huyu achekwe na kudharauliwa, kwa sababu wewe Mungu mtakatifu ulichukua aibu yote, ulichukua dharau zote, ulichukua vitisho vyote, ulichukua mateso yote, ukayabeba, ukayagongelea msalabani, tukapokea ushindi, na ukasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi, tunashinda katika yeye anayetupenda. Asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante Yesu kwa sababu unatupa ushindi. Asante Yesu kwa sababu unakwenda kututoa kwenye maangamizi. Asante Yesu kwa sababu unakwenda kutubariki na kumuinua mama huyu na baba huyu. Jehova, hata aliye mgonjwa unakwenda kumponya, unakwenda kumpa ushindi. Hata aliyekaa kwenye ndoa amekata tamaa, anataka kukimbia ndoa, Mungu unakwenda kumpa ushindi. Hata watoto walioshindikana, Mungu mtakatifu, mama huyu na baba huyu amesema mimi watoto wamenichosha kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, lakini usiku wa leo Mungu alipoenda kulitizama neno lako hili, Baba ukalitimize kwao, Baba ukawatetee, Baba ukawashike watoto wale kwa mkono, ukawatoa kwenye uharibifu, ukawatoa kwenye maangamizi. Wasiokwenda shule wakaende shule, waliokata tamaa katika elimu Mungu kawainue tena katika jina la Yesu. Yule kwenye biashara yake ukamtazame Mungu, amekata tamaa kwenye biashara, amekata tamaa kwenye shughuli zake, Mungu ukasimame pamoja naye, ukamtetee na kumpa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, simama na watoto wako, washike mkono wao, mkono wako, usiwaache waangamie. Hakika Mungu najua ya kwamba wewe kweli yako ni amina, amina yako ni kweli. Hakika mtoto wako huyu na mteule wako anasimama katika amina, anasimama katika kweli. Mungu kakae na kulithibitisha neno lako, ukamtendee mema sawasawa na vile imani yake katika jina la Yesu. Angalia imani ya kutoa, angalia imani anavyojitoa, angalia imani yake vile ambavyo anakupenda, angalia imani yake vile ambavyo anasimamia neno. Mungu ukasimame kwenye kazi, ukasimame kwenye biashara, ukasimame kwenye familia, ukasimame kwenye elimu, ukasimame kwenye afya, ukasimame kwenye ndoa, ukasimame kwa watoto wako. Bwana, usimwache hata mmoja aibike, hata kama amechekwa, amedharauliwa pale mtaani, amechekwa vya kutosha, lakini Mungu mtakatifu usiku wa leo ukalithibitishe neno lako. Najua Danieli alipitia, lakini Mungu alimpa ushindi. Hata mfalme akasema ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa. Ndivyo Bwana utakapofanya kwa mteule wako huyu ambaye amekuamini, amesimama katika imani, utampa ushindi. Hakika watu watasema hakika huyu binti, huyu mama, huyu baba ana Mungu. Baba, ninakushukuru, achilia baraka zako sasa zikatembee, achilia uzima ukatembee, achilia mema yakatembee, kwa sababu analiangalia neno, analiangalia neno, analiamini neno. Yesu Kristo uje ukalitimize sawasawa na imani yake. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Endelea Bwana kufanya mambo makubwa kwa kila anayekuamini wewe kupitia neno lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.